Mwanangu, ukijikuta umetenda dhambi, usigairi kufanya ibada kwa sababu ya aibu au hatia. Kimbilia ibadani ili upate neema. Hiyo ndiyo maana ya upendo wa Mungu usio na masharti. Mwanangu, kuabudu baada ya kufanya dhambi si unafiki, ni ujasiri wa imani. Maana Yesu hakufa kwa watakatifu, alikufa kwa ajili ya wenye dhambi kama wewe na mimi. Mwanangu, usikubali sauti ya adui ikudanganye kuwa huwezi kufanya ibada au kusogea madhabahuni kwa sababu hauko safi. Ibilisi anajua ukimkimbilia Mungu utapona. Mwanangu, hospitali ni kwa ajili ya wagonjwa, si kwa waliopona. Vivyo hivyo, ibada ni kwa ajili ya waliovunjika, waliokosea na wanaotafuta kurejeshwa. Hapo ndipo kuna nguvu ya neema. Mwanangu, usitumie ibada kama kifuniko cha dhambi, bali kama daraja la kutubu. Mungu hachoki kusamehe, ila anachotaka ni moyo wa kweli na unyenyekevu. Mwanangu, kuendelea kumwabudu Mungu hata ukiwa na mzigo wa dhambi ni kama kuendelea kupumua ukiwa hospitali. Ni dalili kwamba bado una matumaini ya kupona. Mwanangu, Shetani akigundua kuwa hatia ya dhambi inakufanya uache ibada, atahakikisha anakuletea vishawishi kila unapokaribia kufanya ibada. Lengo lake ni kukutenga na neema ya Mungu. Mwanangu, kumbuka Daudi aliandika zaburi zake nyingi akiwa amejeruhiwa na hatia, lakini hakumwacha Mungu. Alilia, alitubu na bado aliimba. Ukiwa na hatia, fanya kama Daudi. Mwanangu, mtu anayefanya ibada baada ya kutenda dhambi ni mtu mwenye imani inayojisemea, nimekosea, lakini bado najua wapi pa kukimbilia.